Yeah. So wakati tunaelewa about the grace of establishment, na niletewe anointing oil hapa, tunainua madhabahu katika jina la Yesu Kristo na wachungaji wote. Leo tunaacha kama na Farodhi aliniambia wamefika. Kuna mtangazaji ana mwene Farodhi TV yuko hapa, sijui kama amefika. May God bless him wherever he is. Na ile timu wako nayo, tunashukuru Bwana na Mungu akaweza kuwatendea mema. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ningetaka kuongoza kwa kifupi sana about the grace of establishment, ni kuidhinishwa. Na kama kuna kitu ambacho unaona mpaka askari wetu wakipigana pale Somali, wakipigana mipakani yote, wakipigana pale Kongo, hawapigani kwa ajili ya jambo lingine, wanapigana ili kukuwe na establishment of peace in our nation. And we are here to fight all the battles. Bwana apokee sifa sana. Na sijui kama kuna mchawi na mganga amekuja mkutano tuliwaita, si jana tuliwakaribisha. Uliza huyo mwingine, wewe ni mchawi? Ni vizuri kuniulizia, unajua mwambie asiogope kama ni mchawi, ako mahali kunafaa. Muulize wewe ni mchawi ama devil worshipper ama Illuminati, uko mkutano ambao unafaa. Ya kwamba tunakuja kumenyana after maombi katika jina la Yesu Kristo. Na mwambie ya kwamba siku ya leo lazima mweke bendera yenu chini. Mwambie hivyo kama ni mchawi ama ni mganga. Ni kumwangalia tu, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hasemi amen, mwambie bendera yako inashuka siku ya leo. Na leo tunainua bendera ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Na tunaamini Laikipia County will never be the same again. Laikipia County hamutatangazwa. Ambia huyu mwingine grace of establishment. Waimbaji ambao mmeiba nyimbo hazitasukuka Laikipia hapa, tunataka na kwanza mnipatie nyimbo zenu. Nitaingia nazo katika radio siku ya Wednesday. Bwana apokee sifa sana. Kusaidia watu, huyu ni mwimbaji. Nilikuwa nataka kuwapatia wakiwa na Getheji, lakini msimkubali time. Yeye ameiba nyimbo za hizi zingine zinasema toka duthi, toka whatever, toka whatever. Alafu ni time imekaa zaidi, na hii ingine amesema mimi ni morani wa Yesu. Na tunashukuru Bwana. Na kanisa yetu tumepatiwa kabila zote. Sijui kwa nini Mungu alituangalia na jicho la rehema, Reverend. Tukapatiwa kabila zote. Ukienda kuna kufika tuibe Okro Jehova, hiyo tunaingiaga tukiingia Kisumu. Tukienda Kiruya, tukienda kule kwetu ule unamuona pale ametoka kule kwa kina president huko, na tunaamini ushindi wa Bwana. Ambie mwingine leo lazima ung'olewe pepo ya kukosa kukuestablish katika jina la Yesu Kristo. Najua mmehubiriwa sana mambo ya kuhubiri. Nani hajui juzi? Nani hajui ya kwamba hakuna Yesu? Niliona Naitekei na ninajua natusikiliza. Si mnamjua huyo mwimbaji wa kwetu wa nyimbo za Sakura? Nilikutana na yeye prayer center, nikamuuliza kwa nini unafanya prayer center? Akaniambia hii nataka nikitoka hapa hii nyimbo itaenda kuenda. Na ni ya Sakura ya dunia, ni ya Mugithi. Bwana apokee sifa sana. Uliona yule mwizi Archbishop, and I respect the man of God Archbishop, na hata ile neema aliniachia, wale tulikuwa hapa nje aliniambia, akaniambia nimekuachia umalizie huyu mkutano kwa ushindi mkubwa, na mafuta yote na neema nimeachilia juu yako. Bwana apokee sifa sana. Na hata kutoka kwa nje kwangu kwa mataifa alinitabiria hivyo, akaniambia Mungu ameniambia uende kwa mataifa. Na so we respect our father, na ni baba askofu ambaye ni Archbishop Harrison Ng'ang'a. Mungu ambariki mahali popote alipo, na neema ya Bwana iendelee kuwa juu ya maisha yake. Praise the mighty name of the living God. Na sio ya kwamba naamini usiku wa leo watu watakuwa established, hata kama ni biashara ya managu, wazungu watapanga laini kukula managu katika jina la Yesu Kristo. Na hii ndio inaitagwa, nikihubiria mambo ya Yesu Kristo. Si kuna mwizi alienda pale headquarter ya CFF, alitoa ushuhuda unakaa namna gani? Walikuwa wanafunga na kuomba wakienda kuiba, ili wakienda askari wasiwapate. Na wakati wanaomba na wanatoa sacrifice, walikuwa wanatoa mpaka sacrifice na wanaenda, wale wengine wanapigwa risasi na askari, yeye anapita katikati yao kama Yesu, because of the power of sacrifice. So ninapoongeleshea about ya kwamba establishment inazuiliwa na kitu kinaitwa territorial powers and territorial forces. Territorial forces ni kusema ya kwamba, okay, niwaulize swali moja leo, sitaki kuhubiri.
Umeshakuta wenda wazimu wakikula story mahali? Hautawahi kuta wenda wazimu because mapepo inakalia. Kuna zile territorial zinaweka. Ukisoma in the book of Ephesians chapter 6 from verse 10. Ephesians chapter 6 from verse 10, ya kwamba Biblia inasema, finally brethren, be strong in the Lord. Sio ukuwe strong kwa ugali, Inasema be strong in the Lord. Baadaye inasema uvae silaha za Mungu za vita ili uweze ku overcome the schemes of the enemy. Shetani anatumia kitu ambacho kinaitwa hila, the schemes. Watu ambao wanakaa mahali kuna chui, wanajua chui anatumianga scheme to attack somebody. Hakuwezi kuja akakawataki kama simba. Mliona juzi kuna Masai aliuawa pale kwetu hii wiki. Aliuawa na simba, wale poachers. Wakati alienda kuila akakutana na simba. Lakini chui kabla ikuattack inaweka mkia kwa barabara kwa muda mrefu mpaka wakati itapata nafasi ya kukuattack na kukumaliza ukiichokoza. So hauwezi ukapata wenda wazimu wanakaa mahali pamoja wanakula story. Hapana. Wenda wazimu wanasimamia territorial forces and powers. Na ndiposa Wakikuyu na Waswahili walisema kila soko iko na mwenda wazimu wake. Wakati unasikia wanasema hivyo, wanasema about the territorial demons. Na ndiposa unaonaga mchawi, mwenda wazimu, umeshaona mwenda wazimu amegongwa na gari? Hakuna. Very rare to find mwenda wazimu amekanyangwa na gari. Lakini watu nomo wanakanyangwa kama kawaida. Unashindwa huyu mtu anawezaje kuepuka magari? Huyu mtu ananyeshewa, anakula vitu baya na hagojeki. Ananyeshewa na hakuna homa imemshika. Lakini wewe kunyeshewa hapa jioni, wengine mpaka hapa wanaaffectiwa na down ya kuvua nguo. Lakini mwendo wazimu mpaka akinyeshewa na mvua, because it is a territorial diminishment. Kazi ya hii ni kuzuilia establishment. Na sio ya kwamba inahitajika ya kwamba kile tunaenda kufanya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo lazima tuinue Daudi ambao watatawala kutoka siku ya leo. Nimekuja kutangaza wakati wa Saul umefika mwisho. Saul wametuchelewesha sana kuingia hatima yetu. Oh my God, nimekuja kutangazia Saul wote, na siku ya leo tunafanya msako mahali Daudi waliwekwa, tunawatoa siku ya leo kwa kichaka waingie State House. It is their time, it is their season for establishment. Bwana apokee sifa sana. Ni wakati wao wa establishment. Ambia hiyo mwingine, it is your time. If you like it or not. Imagine ya kwamba David was anointed. Na ni Mungu alitumana atiliwe mafuta. Lakini wakati alitiliwa mafuta, baba yake alimtuma wapi? Apostle Bishop. Wakati Daudi alitiliwa mafuta alitumwa na baba yake wapi? Aha. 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 Hallelujah. Nataka kusaidia watu hawa. Daudi wakati alitiliwa mafuta, baba yake alimrudisha kwa kichaka. Na ndivyo washirika wengi hapa wako. Walitiliwa mafuta, lakini wazazi wao wa kiroho wakawarudisha wapi? Leo lazima tunaendea Daudi kwa kichaka. Today tunaendea Daudi wote kwa kichaka. The time of establishment imefika. Wakati wa kuidhinishwa umefika katika jina la Yesu. Na nimekuja kutangazia wakaaji wote wa Nanyuki na Laikipia County. Oh my God, hata wale walifika wakati wa promotion yao askari, lakini baadaye jina lako likatolewa. Ninakwambia today we are pulling you down from kichaka mahali ulitupwa, na wao watakaa kikao this week and they will call you in the name of Jesus. Not by choice but authority from heaven, in the mighty name of Jesus. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alitiliwa mafuta, baba yake alimrudisha kwa kichaka. Hakutambua the anointing, hakutambua the authority. Na nikwambia ya kwamba the territorial powers and the territorial authority, kile inahitaji ni the anointing of God. Na tukienda kutangaza the anointing of God All the gods and all the demons of the land must give way in the name of Jesus. Wakati Mungu aliyetaka wana wa Israeli watoke Misri, alimwambia Musa, watu hao watatoka bure. Kwanza, kitu cha kwanza nitafanya niweze kuestablish ni kujudge all the god of the Egypt. And we are here tonight to judge all the god that governize Laikipia, that governize our family, that governize our children in the mighty name of Jesus. Tumekuja kutangazia ufalme wote ambao una governize this land and this city. Lazima utii sauti ya Bwana. Lazima utii sauti ya Bwana. Mungu alimwambia Musa ya kwamba Musa, amuka asubuhi na mapema ukute mtu ambaye anaitwa Farao katika River Nile, mahali anatafuta nguvu za giza. Na leo viongozi wote ambao wanafanya nguvu za giza hapa Kitengela, hapa nyingi ya Kitengela. Bwana apokee sifa sana. Tunataka kufanya biashara zote zinafanywa na nguvu za uganga na uchawi, tunazifunga leo, wapende wasipende. Ufalme wote unafanyika kwa nguvu za giza, tunaumaliza siku ya leo. Watu wa media, Mungu awasaidie. Bwana, watu wa sound, Bwana apokee sifa sana. Na mniambie mwanze kuchukua kalamu, reverend, useme biashara fulani imefungwa. Si tulienda, kuna hao wanajua. Kuna baa ilikuwa inaitwa 411 Kitengela. Mnaijua, watu walikuwa wanatoka hapa Nanyuki. Wasichana walikuwa wanaiba wakiwa wanazunguka chuma hivi. Mpaka OCS akaniambia, unajua watu hawa unaenda kuharakisha, simu inatoka na huku chini na juu na upande na upande. So you understand what I'm saying? Watu wakawa wanakufia hapo kwa gate, hapo kwa barabara. Nikauliza mtu mmoja wa bodaboda. Wakati niuliza mtu wa bodaboda aliniambia, please, hapa ukipita na bodaboda unaona kama ni sengenge iko. And we went there. Na hatukuogopa walikuwa naiba. Na tukatangaza ya kwamba biashara zote zimekuja kutoa human sacrifice, ya kwamba tunazifunga katika jina la Yesu. Saa hii tunaongea na wewe, 411 inauziwa viti. Na tunatangaza siku ya leo. Hata mahali tulikuwa tumejenga kanisa, mahali tumeweka kanisa, the next building ya kwamba ilikuwa imejaa bar. Saa hii niliona kanisa inaandikwa, ilikuwa inaandikwa ati heaven what? Nimesahau hiyo opposite. Because ya kwamba we are changers. Ambia hiyo mwingine, you are changer. And kile unahitaji, it is the anointing of God. Establishment inakujaga through the anointing of God. And the Bible says wana wa Israeli wakapoteza many years. Walikuwa na kuhani, walikuwa na waibaji na waombezi. Lakini Biblia inasema ya kwamba for 40 days and 40 nights walikuwa in a valley of Gera. Goliath anachomoka, wanatoroka. Goliath anatoka, wanajificha mpaka mfalme. Bwana apokee sifa sana. Na mtaniambia even the government ya Laikipia County tunatangaza tutakuwa na ushindi wa Bwana kutoka siku ya leo. Lile jina tuko nalo kwa media, lile jina tuko nao hapa ya kwamba we are taking the mandate from today. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kutoka siku ya leo ya kwamba five things ambazo zinafanya watu waweze kuestablish. Number one, it is a power of prayer. Ninataka kukimbiza nguvu za maombi. Sio maombi inabadilisha mji, lakini kile kinabadilisha mtu, it is a power of prayer. Bwana apokee sifa sana. Ni nguvu za maombi. Na hizi nguvu za maombi, kuna mzee tumekuja naye, sijui ameenda wapi, Baba Koi. I don't know where he is. Ndiye chairman wetu wa kanisa. I think hayuko karibu. Lakini ya kwamba kuna wakati alibeba watu kutoka Mombasa. Wakati aliwabeba wakamwambia hii barabara imechukuliwa yote. Imagine umepatia watu lift, wakwambie hii barabara yote tumegawana kutoka Mombasa mpaka wa Kenya na Uganda. Because ya kwamba for them they take the territorial powers, they take the territorial demons, the territorial demons galvanize the city, galvanize the land. Na so kuna mambo tunahitaji, hatuhitaji tu just maombi. Biblia inasema ya kwamba maombi ya wenye dhambi ni makelele mbele za Bwana.
Kwa hivyo tuweza kuomba na ni makelele tunafanya mbele za Bwana. Na kutoka siku ya leo tunapomaliza mkutano wa establishment, I release a grace of prayer. Uweze kuomba na nguvu na uwezo. Hey, wacha watu wakupatie majina, lakini unawaambia ya kwamba yule nimebeba ni mkuu kuliko upande wa maadui. Pokea neema ya kuomba na nguvu. Si kuomba kwa sauti kubwa, lakini ubebe nguvu za Bwana zinazoleta mabadiliko in your family, in the place of your work, mahali unafanya kazi. Wacha nguvu za maombi zinyamazishe falme zote, zinyamazishe ngome zote. Bwana apokee sifa sana. I thank God because of Mama Koi wafanya hivi. Huyu mama mnaona pale anaitwa Mama Koi. Ameajiri watu kwa biashara yake. Lakini yule mtu mmoja ameajiri, analipwa na neiba yake pesa ammalizie biashara yake. Yule mtu akachukua pesa akampeleka kwa mganga, na ni mfanyikazi wako. Wanaenda kuwekwa kwa jeneza pale Tanzania ili aweze kumharibu na waharibu biashara yake. Wakati alirudi mara ya pili, yule mganga alimuuliza, unataka kunimaliza? Unajua ni mama gani unatumika, unasubua? You may receive the same power in the name of Jesus. Wakikupeleka kwa waganga, waganga wakukatae, waseme ya kwamba hatuna uwezo. Huyo ako na nguvu za maombi, huyo ako na uwezo wa kushinda mapepo. Pokea nguvu za maombi ambazo zitamnyamazisha madhabahu ya familia yenu, ngome za familia yenu, utawala wa jamii yenu. You may receive the power of prayer. I commission you tonight. I commission you tonight. I commission you tonight. You are walking power. You are walking miracle. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke atakuzuilia kwa maisha yako. Upokee hizi nguvu katika jina la Yesu. Receive this power in the name of Jesus. Waimbaji wote hamutazuiliwa mahali hapa. Hey, wacha mpite mipaka yote ambayo imezuilia wale wengine. No territorial demons itaficha uso wenu. Ambia huyu mwingine, haijalishi mapepo ya kwenu inasemagaje. Haijalishi mapepo ya Nanyuki inasemagaje. Kama inasemaga ni mwisho wa reli, inasema ni mwisho wa makanisa, mwisho wote wameweka hapa, tunaubomoa siku ya leo. Nilikuwa naambia Reverend usiku wa leo niliona tulikuwa kwa uwanja mkubwa, tulikuwa tunaosha kila kinyesi kila mahali. Alafu nikaona gari ya moshi kubwa, haikuwa na mbele, haugeona nyuma. Na hivyo ndivyo tunakuja kucontinue maroho yote ilinyamazisha destiny even ya taifa. Msifurahie mkiitwa mwisho wa reli. Mwisho wa reli ni kusema kulikuwa na maono makubwa ya railway kutoka hapa. Ilikuwa inaenda wapi? Ya? Lakini ilikatiziwa wapi? Sasa tumekuja katika jina la Yesu. Either ni skati ilimaliza hiyo maono. Hallelujah. Ambia hiyo mwingine hata kama ni skati, ya kwamba tumeinuka siku ya leo tuweze kunenea Nanyuki na Laikipia County na Kenya pamoja. Oh my God, hata madhabahu ambayo inakunywa damu katika taifa letu la Kenya, katika barabara tunaitangazia tukiwa hapa, haina uwezo tena. Hakuna damu ingine itamwagika, hakuna watu wengine watakufa, hakuna askari wetu watakufa, hakuna destiny zitaangamizwa. Tunamaliza leo ufalme wote wa damu katika jina la Yesu. You receive the power of prayer in the mighty name of Jesus. Mahali unakata kama ni kwa plot, enda usumbue watu. Kuna mama mmoja alikuwa pale Wanakuru anaitwa Mama Shiko. Nguvu za maombi zilimshukia pale Langalanga. Watu wakaona huyo mama ni mwenda wazimu. Imagine mfereji haujatoka maji for many years. Alafu nguvu za Mungu zikamshukia. Akaenda akipigia watu mlango. Toka maji inakuja leo. Maji inakuja leo. Wakapaga line. Wakati walipaga line, wengine wanacheka. Lakini wakasema huyu mama kulingana vile anaombaga hapa, hii si mche. Akasema baba, kama uishavyo milele, wacha siku ya leo. Ni miaka mingi imepita bila kuwa na maji hapa, lakini wacha kujulikana wewe ni Mungu ambao unatenda miujiza. Maji ikaanza kutoka hapo na hapo. Watu wa plot wakaanza kumuita pastor. I decree from today, kwa ajili ya establishment, ubadilishiwe jina kuanzia siku ya leo. Hautakuwa unaonyeshanwa. I release the grace of God that may God establish you. Abadilishe jina lako kuanzia siku ya leo. Hata watoto wako wabadilishiwe majina shuleni. Your brother, your sister wabadilishiwe majina yale wanaitwa walevi. Tunatangaza shift in the spiritual realm. Ah, my God, my God. Oh my God. Tunaenda kujenga kanisa mahali na Mungu akanipatia jina usiku, tuite Jerusalem City. Bwana apokee sifa sana. Na wakati tuliita Jerusalem City, surely I can say I have experienced breakthrough in the mighty name of Jesus. Bwana apokee sifa sana. Si rahisi mtu ambaye haujui referend akuja kwambia nimekupatia 1 million, alafu akuongeze another 1 million na humjui ya kununua uwanja wa kanisa. Hamujawahi kutana naye kwa macho, anakuonea online. Na nimetangaza the same grace here. Utakuwa established in the mighty name of Jesus. Utakuwa established in the name of Jesus. Na wachawi wote wanakujaga kutega maono ya watu na kusikia vile wametabiriwa, hawata hijack your blessing, hawata pervert your blessing. I decree today in the name of Jesus, mawazo yao na nguvu zao hazina uwezo. Tunatangaza siku ya leo, kila mimba zilifungwa, iwe ni physical na spiritual. I release the grace of God. You may receive the power of prayer in the mighty name of Jesus. Number two, it is a grace of God. Hallelujah. Mwambie yungine ni kwa neema. It is not by mighty. It is not by power. Neema inakuingiza mahali hauwezi ukatamani kufikiria utaingia. Na hii neema ndio ninawatangazia siku ya leo. Upokee neema ya mfalme. Vile Mungu alipatia All About Jesus. Vile aliwapatia hii mkutano ni establishment. Mungu aanze na nyinyi. Praise the mighty name of the living God. Mumbadilishe mpaka magari. Wakati neema inafika, nilikuwa naangalia revival katika Haiti, isipokuwa saa hii wameharibika. Uende uangalie documentary ya George Orig, uangalie mambo kama Haiti, uangalie mambo kama Colombia. Neema ya Bwana ilishuka, askari wa jela wakakosa kazi, jela zote zikawa prayer center. Bwana apokee sifa sana. Tumekuwa na hao wachungaji. I know hata nimeona yako wapi? Lucy. Lucy na askari wa Kileleshwa Police Station. Wanakumbuka mahali tulienda case police station. Wakati tulirudi mara ya pili, ya kwamba OCS anasema ya kwamba tuko zero crime in our station because of the grace of God. And I speak the same grace kwa kila forces ya askari, tunatangaza neema ya Bwana. Wapendwa, sio nguvu na uwezo. Daudi alimwambia Goliathu, mimi siwezi kuja na silaha. Watu ambao hawajui mambo ya neema wanakupatia silaha. Neema inakuonyesha tofauti na vile watu wanaona. Mwambie yule mwingine, ona tofauti kulingana na tofauti na watu wale wengine. Imagine ya kwamba Mfalme Saul mpaka anamwambia Daudi, kuja nikuvalishe maguo ya chuma. Lakini mtu ambaye ako na neema anaona Goliathu kama ndege. Inahitaji tu jiwe, haitaki bunduki. I thank God because of our president. Our president amesema ya kwamba mahali kumefika, the bandit hawataki jeshi, hawataki Kenya Police, hawataki AP, hawataki GSU. Alisema namna gani? Anahitaji missionaries and the gospel men of God waende wadeal na watu wale kimaombi na neno. Praise the mighty name of the living God. We thank God because of our president. Mungu aendelee kumshindania. Lakini alifika mahali akasema no way, ya kwamba watu wale wanahitaji watu ambao wanaona tofauti. Just ask yourself, watu wameiba ng'ombe 1000, wamefuatwa na askari, wanapotea na ng'ombe 1000. Unajua kama ni ng'ombe moja tungeamini vile wanapotea. Lakini umati wa ng'ombe 1500 na kondoo, na unasikia watu hao ni 7.
Ama ni watu 15 na wanaua chief na wanaua askari wetu. But we decree no more bloodshed in the mighty name of Jesus. Na tunatangaza bandit itakuwa historia kama vile kulifanyika Mount Elgon. Bwana apokee sifa sana. Because ya kwamba mahali tuko kunahitajika watu ambao wataelewa neema ya Bwana. Upokee neema ya Bwana kupita mipaka yote. Upokee neema ya Bwana kufika mahali haujawahi fika. Waambie ni baba yako walizuilia, lakini wewe hatakuzuilia. Waambie walizuilia watu wale wengine, lakini wewe hautazuilika. Niliona Sunday ibada, watoto hapa waliiba. Usicheze na watu wale wanatembea kwa neema. Tell your neighbor ya kwamba kutoka leo mimi ni kiumbe ya neema, usicheze na maisha yangu. Mimi niliangalia watoto wao wakiiba, na wakaiba wakasema ni neema. Product ya neema haionagi mtu kawaida. Saulo ni mfalme, lakini anaona kawaida. Anaona Goliath na jeshi yake itawamaliza. Lakini mtu wa neema wakati alifika, na ndio nakuombea Reverend Leban na wachungaji wale wengine hapa Laikipia. Yaani msitembelee kwa kifua. Uliza hao wazee watakwambia tumepatiwa sumu, tumepangiwa kuuawa, tumefanyiwa hiyo yote. Mpaka mkubwa wa GSU anaitwa Sirima kaniambia, man of God, mahali imefika kutoka siku ya leo. Simu ikatoka kutoka juu. Tukihudumu GSU wakuwa hapo. Na nikapewa wengine wa NIS wakuwa wanakaa na kanisani. Bwana apokee sifa sana. Lakini kile kitakusaidia, it is the grace of God. Watajaribu kukuzuilia, lakini wanaona wakisonga. Wanajaribu kukata miguu, wanaona ukitembea. Wanauliza, je, the man of God, mnatembea na nini na tumewakata miguu? Waambie ni kwa neema. Wakati neema inashuka, hauhitaji miguu, unahitaji neema ikupitisha ile mipaka mingine. You may receive the grace of God from today. I commission you today. Receive the grace of God. Receive the grace of God. Receive the grace of God. Ingia hata kwa immigration. Every nation you want to go. Wacha neema ya Bwana itembee na wewe. Wapendwa, ofisi zile nimeingia, masomo yangu haiwezi. Hata kama nimefanya hiyo yote, niko na doctorate, niko na degree, niko na PhD, niko na hizo zote, kuna mahali hasingeniingiza. Wakati mwingine tukiwa Malaysia, nilikaa, not Malaysia, nilikaa chini nikamwaga machozi. Tukiwa pale kwa ofisi ya ukuu wote wa Malaysia, tumekaa hiyo meza yote, yani tunaadresiwa pale, ndio maini yangu ilikuja ikaniuliza, surely mtu ambaye ametoka the county of Mawaru, Bwana apokee sifa. Si hata Nathanieli alisema kuna kitu kizuri yaweza kutoka wapi? By the way, kuna wakati unajiuliza. Nilienda fasting na niko huko nje ya Kenya. Nikajiuliza, God, nimekuwa nikisikia ndege ya Malaysia, lakini I'm here. Baada hata sio yote ya kwenda huko, the table ambayo tuliingia na government ya huko. Alafu unasikia unaambiwa kwamba can I give you an order ya half billion. Unasikia unapatiwa order ya half billion ya avocado mpaka unauliza 1 billion inakaaje? Ni vile hauwezi ukauliza. You may receive the same grace in the name of Jesus. You may receive the same grace. Na hata wenye his passport, I release the grace of God today. Ya kwamba every office you encounter, may God give way in the name of Jesus. Number 3, na ndio nitamaliza nayo. Nimeona Reverend Laban ananiangalia kwa huruma. Sitaguza zote, niguze hizi tatu. Ya tatu ni kitu inaitwa anointing. Na hii ndio nataka ishuke juu yako. Na wale wote mlitupwa kichaka na your spiritual father na mafamilia zenu, leo tunawachomoa kwa kichaka. Huh? I wish kama chaplain wa Laikipia Air Base waweza kutuongoza hii wimbo inasemaga hivi: Ye mwanake wa Jesi wikaike na yenya na yenya muciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Hiyo ni yetu anaweza kujua hapa, nyinyi hamjui. Aliambiwa ya kwamba kijana wa Jesi Harakisha, harakisha. Lakini nahurumiaga Daudi. You know, Daudi shida yake ilianza kitambo because of territorial powers. Ukisoma in the book of Psalms 51 from verse 3, anasemanga ya kwamba wewe Mungu unapenda haki. Najua nimeua mke wa Uria, lakini wewe Mungu unataka uwazi wa moyo. Daudi akasema ya kwamba shida ambayo niko nayo si kupenda kwangu. Biblia inasemaje? In the book of Psalms 51 from verse 4. Anasema ya kwamba dhambi ile niko nayo si kupenda kwangu. Mama yangu alipata mimba katika dhambi na kunizaa, alinizaa katika. Unikumbushe tukifika mbinguni mahali tutaenda kukaa pale chini, tuite baba ya Daudi. Tuulize baba ya Daudi, Jesse, ni mtu gani aweza kusahau na the last born? Ni mzazi gani aweza kusahau na last born? Ni mtu gani aweza kusahau na mahali utajiri wake huko? Lakini ya kwamba Samuel anauliza Jesse, hauna mtoto mwingine? Anasema sina. Anamrudishia mara ya pili, hauna mtoto mwingine? Mpaka Samuel anasema wacha nimwagilie ya kwamba Joab ambaye ninaona ya kwamba this man alikuwa mnene. Wakati alienda kumwagilia mafuta, Mungu alisema dare not. Na sisi tunaangukaga mitihani kwa wachungaji. Ukiangalia mtu kama ako na pesa unamfanya pasa. Na unajua kwamba maybe alikuwa Gedharia, ukimwagilia mafuta anakuwa Gedharia anoi. Ukimwagilia mafuta na alikuwa anasengenya anakuwa msengenyaji ni what? Akiangalia mke wa pastor hivi anasema mpaka ile nywele ni ya 3423. Ambia yule mwingine ni mafuta gani ilikuja juu yako? So Daudi akajikuta ameua Uria na baba yake anamsahau. Lakini leo tunaenda kwa kichaka. Imagine even Mungu akiwa amemuita, baba yake alimrudisha kwa kichaka. Asahaulike. Nimekuja kukoro Daudi wote wametupwa kwa kichaka. Either ulitupwa na baba wako wa kiroho, today God will establish you. God will establish you. I decree again and again. Nimekuja kuita Daudi wote. Daudi wote. Mungu alipatia mandate na Nanyuki. Wherever you are in this conference, Daudi, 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 unaitwa na Mungu ukamfanyie kazi. Hata kama Saulo wako, najua they are giant to you. Najua ya kwamba they are giant to you. But for you, you have anointing of the Most High God. Bishop, you have the anointed of God. Ambia huyu mwingine sitaogopa tena. Na leo ninataka kukutuma kwenu. Wakisema ni mwenda wazimu, mwambie afadhali kugurukio ne Yesu. Waambie afadhali kuwa mwenda wazimu. Kuna askari niliambia hivyo. Hao wanamjua. Alifika kwa police station. Wakati alifika kwa police station, akasema Woo! Askari wote wakatoka na bunduki. Akawaambia from today ningetaka mtoe kofia zenu, maana Bwana wa majeshi ameingia katika hii police station. Uchawi wote na ushirikina wote unafika mwisho kutoka siku ya leo. Ninawa commission siku ya leo, ninawatilia mafuta ya Bwana, anointing from above. Hii ni mafuta ya duka, haina uwezo, lakini wacha mafuta ya Bwana ambaye haiwezi kuzuiwa na mwanadamu ishuke juu ya maisha yako. Wacha watu waseme ni mwenda wazimu, lakini waambie from today kuna mafuta ilitoka mbinguni, and I'm commissioned. Watu wale mnahudumu na reverend, wacha reverend akute mko na mikesha ya Tuesday, na usiwaulize, hawakubadilishi kanisa. Wacha waingie kule, unakuta wakitembea, hii madhabahu inapita watu 300, hii madhabahu inapita watu 1000. Kwani Nanyuki iko na watu wangapi? Na kama kanisa yako haina mzungu, tunafanya deliverance leo.
Bwana apokee sifa sana. Kuna mahali nalala hapa, ninaona wazungu wanakuja na tutoto twa form 1, standard 8, form 2, kanatoshana hapa. Mpaka na shida wako kashetani nako. Oh, sorry. Hey, kengine mpaka nikaangalia. Nikamwambia, excuse me, can I talk with this one? Tulikuwa na Apostle T hapo. Alafu nikamwambia, what are you doing here? Akastuka. Akaniambia, nikamwambia, huyu mtu ako na miaka ngapi? Sitaki kujua ni mwanajeshi. Okay, sorry. Lakini hata kama ni mwanajeshi, uniambie ukweli nitakusaidia. Unajua aliniambia ako nini? Ako form 1. Na amelipiwa hoteli hapa. Wakiswim pale kanaingilia kwa miguu kama katoto kakukuruma. Kama pesa za wazungu ziko na uwezo wa kucontrol mtoto wa form 1, how the anointing about utakari siku ya leo si control the whole family in the mighty name of Jesus. Na kutoka siku ya leo waambie I'm no longer Wambui ambao mnajua. Mimi si yule askari mnajua. I thank God because of that police officer. Alisema vile Wamalwa alifanya, alisema wakati wa pass out ya wanajeshi kule 10K kule Eldoret. Wamalwa ambaye alikaa kwa deputy president kwa muda mrefu mfupi sana, alisema ya kwamba in the day of pass out, alisema ya kwamba I can listen the bard of national anthem marching with a new meaning. Those words sisahauangi vile alisema. Na sisi tunasema siku ya leo ya kwamba from today the body in our family will march in a new dimension. Hii magonjwa tuna shida tukisema magonjwa ya mgongo. Yaani unaiba kama vile watoto walikuwa naiba. Ninasikia Mungu kichwa, tumbo na mgongo. Hiyo mapepo ya kukalia mgongo ikuachilie siku ya leo. Tunatangaza hakuna ugonjwa kutoka siku ya leo. Tunataka kutangaza siku ya leo, we are taking the mantle and galvanize once again. Bwana apokee sifa sana. Ona moria umire kuna ndukuge nere to nginya nguge ili waweze kujua nimerudi, lakini my family will be under new management. Receive the anointing of God from today in the mighty name of Jesus. Tukienda kwa commission siku ya leo, wacha mafuta ya Bwana itembee juu yako. Wacha mafuta ya Bwana yatembee juu yako. Kuna wakati tuliitwa kule kwa ofisi ya president. Nilikuwa na kagari, kalikuwa ka Toyota KBB. Nilitafuta mtu wa kuomba gari angalau, unajua kuna wakati ukiitwa mahali hata wewe enda kama mtu. Bwana apokee sifa sana. So nikaenda, wakati ulifika pale njia ya kwenda na State House, nilikuta gari zote ziko na pembe inakaa hivi na ma V8, na mimi niko na kagari. Hata wakati nilifika niuliza GSU alikuwa hapo, nikamuuliza kwamba hii inaweza kutupa wapi? Sikumwambia kuweka, haka naweza kutupa wapi? Wakati ananielezea hapo nikasikia, hey, Daktari Anthony unatafutwa. So nikiingia bio, hata niliomba maombi, sijui vile niliomba. Mungu atanijulisha nikifika mbinguni. Bwana apokee sifa sana. Wakati nilifika nikauliza, kwa nini watu wale wengine hawakupatiwa opportunity ya kuongoza maombi? Nikiwa nimenyamaza hivi nikichanganyikiwa vile niliomba, Mungu akaniambia mafuta yangu haitazuiliwa na ufalme na vitu vyote hii dunia. I speak the same tonight. Mafuta ya Bwana, hata nikiwa mchungaji nikijaribu kukuzuilia, Mungu atafanya unipite katika jina la Yesu. Na nimetangazia wale wote wamezuiliwa, it is your time to be established. You may receive the anointing of God. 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 You must be established in the mighty name of Jesus. Biblia inasema, finally, brethren, be strong in the Lord and wear the full armor of God that you are able to overcome the dominion of darkness. Na tunatangazia wakuu wa anga ya Laikipia na Nanyuki Town, hawana uwezo tena, hawana nguvu tena. Biblia inasema ya kwamba walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo wa Mungu.
In the book of Job inasema ya kwamba you shall decree a thing and that thing shall come to pass. In the book of Psalms 54 from verse 2, the Bible says, "O Lord, hide me from the conspiracy of my enemy. They sharpen their tongue like a sword. They aim their word like a deadly arrow. They shoot from ambush to the innocent man. They shoot him suddenly without fear, and they encourage each other about hiding their snares in their tongues." Biblia inasema wananoa ndimi zao kama upanga wa kuua. Ya mwisho nikimalizia, it is the power of declaration. Ya kwamba Biblia inasema in the book of Job chapter 23:28, inasema ya kwamba, is it 23:28? Mahali inasema ya kwamba you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Wakati Balaam alishindwa na wana wa Israeli, Barak alitafuta mtumishi wa Bwana, alitafuta mtumishi wa Bwana. Na leo tunataka kurenounce maneno yote ile ilinenwa na Wagui. Sijui kama unajua Wagui ni nani? Bwana apokee sifa sana. Wagui ni babu, msaidie kuniinterpretia. Ni babu ya babu ya babu. Na leo we are here to renounce every word. Zile zilinenwa kwa mafamilia zetu, zilinenwa na nyuki, zilinenwa na watumishi wa Bwana against this city, against this land. Maneno yote ilinenwa na wazazi wetu. Leo tunakatana na kifo na laana zao. Hizo tutiri ya kurumeka. Biblia inasema in the book of Numbers 23:23, no sorcery, no divination in the house of Jacob or Israel. Na kwa hivyo wakati tunaenda ku make this declaration, we are here to decree and to declare. Maneno yote ilinenwa na politician wa kitabu. Nakumbuka wakati wa GG. Najua nilikuwa naendaga kwa GG. Oh, Bwana apokee. Siko mzee sana. Lakini hata wakati alikuwa anaandaa mikutano ya Wakorino wanaenda huko, nilikuwa naenda nikiwa Mkorino Goro. Bwana apokee sifa sana. Na wakati mwingine GG alikuwa anatuambia, ninawaita hapa niwajijie muombe mahali hapa. Bwana apokee sifa sana. Na watu wana kampu hapo wanaishi kwa maombi. Na ndiposa huyo mzee alikatalia kiti for how long? Alikuwa serikali ya Kenyatta, akaingia serikali ya Moi, akaingia serikali, yani alifuatanisha hizo government. Because mambo mengine it is a spiritual. Na so tunapoenda ku make a declaration today, Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah chapter 54 from verse 17 inasema ya kwamba no weapon. Inua mkono wako useme no weapon forged against my life shall ever prosper upon my life. And me, not Dr. Ngaruiya, not Lefared, not kuna shida ambayo tunafaa kuaddress. Biblia inasemanga hivyo na watu wasomange hiyo verse. Wachanenge kusema kama watoto wa Sunday school. Isaiah 54:17, no weapon forged against us shall prosper. Alafu naenda. Biblia inasemaga no weapon forged against your life shall ever prosper. And you, not God. And you, not your bishop. And you, not your husband, not your wife. And you, you nullify, you refute every tongue raises against you. You have that power in the mighty name of Jesus. Uko na hiyo nguvu katika jina la Yesu. Nikimaliza, in the book of 2 Kings chapter 2 from verse 19, wazee wa mji wakamkuta Elisha, wakamwambia this lad is well situated, lakini wakamwambia ina afya mimba, inazaa mapooza. Wale wazee wa mji walijua shida ingine tuko nayo Laikipia haihitaji wanajeshi. Shida ingine tuko nayo haihitaji polisi, haihitaji gavana. Tunahitaji kuishughulikia katika ulimwengu wa kiroho. Hii wazee wa mji walisema ya kwamba the problem that we have. Na imagine walikuwa na Elijah na Elisha at the same time. Ninataka ujiulize, Elisha na Elijah wametoka Gilgal, wametoka Bethel, wamekuja Jericho, wameenda mpaka Jordan.
Na kuna manabii walikuwa wanatabiri. But baada ya Elisha akirudi, maana alikuwa na double portion ya kwamba wazee hao ndio walimkimbilia, wakamwambia the problem that we have. Kuna kanisa moja ilikuwa pale Shamata. Kanisa wachungaji wanakuja wanaipembeleza, haiendelei. Shosho mmoja ndiye alikuja akasema, mahali mmejenga kanisa kuna mchawi alizikwa hapa na diposa naonaga mna struggle. Wakabomoa kanisa. Wakati walibomoa walikuta mifupa huyo shosho hapa mchawi. Na kutoka wakati huo ndio kanisa hiyo ilikuwa established. The Lord can form it you. In the book of Leviticus chapter 19 from verse 24 there. Inasema muangalie sana mchanga usije ukawatapika kama vile ulitapika waliokuwa mbele yenu. Na so tunapoenda kuomba hii mchanga, hautatapika biashara, hautatapika kanisa, hautatapika biashara, hautatapika marriage, hautatapika the glory of this city. Bwana apokee sifa sana. Na kile kitatusaidia, it is a word of declaration. The word of siku ya leo ya kwamba sema kutoka siku ya leo, mimi ninajua ya kwamba ufalme na ushindi. Tulienda mahali na hao wachungaji kuombea a certain family, na wakati tuliombea ya kwamba ilipasuka kwa nyumba, ilipasuka kutoka nje, ikakuja ikapasuka kutoka kwa mlango mpaka kule nyuma. Wakati mwingine tukaenda na Reverend Edward, na najua hiyo kitu mliona kwa news mahali pale Kawedani. Wakati tulienda maombi ya kwamba tukiomba ati kila mtu akiingia pale kuna watu wanakufa, kuna watu wanafanya hivi. Wakati tulienda kudedicate hiyo nyumba, kile kilifanyika, mliona ile nyumba ilikuwa inaambiwa iko na student, ili slide after the prayer. Ndivyo mwenye nyumba alisema yeye alileta waganga to dedicate that house. Now hapa Nanyuki na Laikipia tunarudisha manto kwa kanisa kutoka siku ya leo. Na kanisa ni mimi na wewe kutoka siku ya leo. Ya kwamba we are taking over in the mighty name of Jesus. Leo kuna watu tunafuta kazi. Leo waganga wote na wachawi wote ambao wanatumia vipeo, wanatumia vifagio, wanazunguka mji mahali walichukua mchanga wakapeleka kwa bahari. Wazungu ambao walibeba mchanga wakawachia mji usherati. Hey, lazima mchanga wetu uachiliwe, lazima mji wetu uachiliwe. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Nimeona time yangu imeisha. Nimeambiwa nimalize saa 1 na imebaki dakika 20. Na ndio ninataka kumaliza na hiyo 20 minutes. Ya kwamba lazima waachilie mchanga yetu, hata kama walienda nayo ng'ambo, hata kama walienda nayo UK, hata kama walienda nayo Naivasha kwa bahari, ya kwamba leo lazima tu establish. And today we are receiving the grace of establishment. Hata wale tumetoka na nyinyi Kitengela, we are coming out from this meeting with establishment in the name of Jesus. Na tunapoenda katika establishment, kuna jambo moja ninaamini ya kwamba katika Kristo Bwana, ya kwamba today is the day of establishment. It is a day of establishment in the mighty name of Jesus. Lakini ujue wakati wa establishment lazima kuondolewe mtu wa kale, kuletwa mtu mwingine. Lazima kuingia a new management in your life. Kutoka siku ya leo utawaliwe na Roho Mtakatifu. Kutoka siku ya leo Roho Mtakatifu achukue nafasi yake kwa maisha yako. Nimeshindwa kuguzia because another thing waweza kuchallenge inauza muji and you redeem the muji ni sacrifice. When people offer the sacrifice, the sacrifice speak. Na ndiposa unaona Mungu aliambia wana wa Israeli waende wapigane vita na Wabenjamini. Wakati walienda Benjamini waliua mke wa mchungaji, walirepu mtumishi mke wa mchungaji mpaka akakufa. Wakamkatakata in 12 pieces, wakienda kuweka katika kila malango. Na wakati waliweka hivyo katika kila malango, Israeli wakauliza ni nani walifanya hivi? Wakaambiwa ni wana wa Benjamin. Wakauliza Mungu, je, Mungu tuende tukawaue? Mungu akawaambia enendeni mkawaue, wamenikasirisha. Lakini wakati walienda waliuawa ngapi? Waliuawa 18,000, 23,000 wa kwanza. Wakalia wakamwambia Bwana, unatakaje na hao wa Benjamin? Tumeshikana 11 tribes tuwamalize. Wakati walienda namba 2, Wakauawa. Wa kwanza waliuawa 23,000, wa pili wakauawa 18,000. Ndivyo waliuliza, je, kwa nini tunawezwa vita na hao watu ni wachache na hao watu wako hivi? Mungu akawaambia kwamba ndio mtumishi wa Bwana alipatiwa siri. Akaambia watu wale wako na human sacrifice, and that's why up to date shetani anajua kile kilimshinda ni damu ya mtu. Walikuwa wanashindana na Mungu hapa kwa hapa, akitoa sacrifice wanatoa. Mungu akasema kitu kile shetani hana ni mtoto. That's why tunasemaga John chapter 3 from verse 16. For God so loved the world that he gave his only. Mapepo yote ina surrender. Mapepo yote inasema hatuna nguvu. Mapepo yote inasema hatuna uwezo. Wakati wa
Ambia watu wako ya kwamba waende wapigane vita, na wakati walipanga kwenda kupigana vita ya kiroho, wakasema leo hatuendi vita, lakini kwanza tutaenda mlimani mwa Bwana na tutolee Mungu dhabihu. Na wakati walipanga hivyo, ya kwamba from there, Bwana asifiwe sana. Ambia huyu mwingine, you must be established from today. Hata kama ni biashara ya managu. Naambia hivyo, kuna msichana anaitwa Shiro. Shiro nilihubiri about establishment. Na wakati nilihubiri akaniambia, pastor, alikuja akaniambia, daktari, nataka ukuje ukanifungulie supermarket. Nikaenda pale Kitisuru, lakini pale Mwimuto, nilikuwa nafikiria ni Kitisuru. Na nikabeba watumishi wa Bwana. Wakati tulifika pale Shiro, nikaona amesimama kando ya barabara, akaingia kwa majani hapo,
Akatoa mboga zilikuwa hapo na kagunia akaweka hapa. Nikahesabu nikaona hii ni managu na terere. Kasema hao wanachezea mafuta. Alafu watu wa duthini wengine, watu wa pikipiki, wakati waliona gari imesimamishwa hapo na kuna watu wametoka na suti, wakajaa hapo. Nikashindwa hapa nitafanya, na wanachukua video. Na tule tunyeni hapa, Shiro aliniambia kwamba amenunua shilingi 100, akatumia 90 bob, akabakisha shilingi 10 hapo ya kutoa kama dhabihu. Lakini Mungu akanipatia ufunuo, nikasema Baba, tumekuja hapa Mwimuto kufungua supermarket ya Shiro. Na nikagunia kamewekwa nyeni mboga hapo. Tukaomba, watu wakakaribia, nikasema Mungu umenipatia nafasi ya kuombea mji huu wote. Tukasema hapa Mwimuto na Kitisuru tunatangaza God will establish Shiro. Baada ya maombi nikaacha Shiro. Shiro alienda, Mungu akampatia ufunuo mwingine, akaweza akaandika, ninauzaga mboga za kienyeji. Na unajua ndio zinapendwa na watu hao wanakaa nyumba za kifahari. Shiro baada ya miezi miwili akaniletea tithe ya 16,000. Baadaye Shiro alileta nimudediketie gari pickup Hilux yake bila loan ya kusupply mboga. Sasa hii tunaongea na wewe, Shiro yuko US. Right now we are talking with you because of the grace of establishment. And I release the same grace. I release the same grace in the name of Jesus. I release the same grace in the name of Jesus. I speak the same grace in the name of Jesus. I speak the same grace in the name of Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri. Pokea neema ya establishment. Tunapoenda kuombea mji.
Saidia, maana tunaingia katika warfare na hii haitaki mchezo. Leo tunaita wachawi wote mpaka mkutano hapa. I wish kama kungekuwa mchana tu, niwaongoze mkiniambia ni huku. Mniambie huyu ndiye anauzaga majini. Mnamusiwe kama Zakayo. Zakayo tulienda nao mahali kwa mtu wa majini na wanaambiwa tu. Jana waliruka kwa hii miti wakaenda pale, alafu wakaenda kukula mandizi huko. Walinyorosha vile hawajainyorosha. Lakini leo tunataka tangaza ushindi wa Bwana. Ufalme unarudishwa kwa nyumba ya Israeli. Ufalme unarudishwa kwa familia ya Israeli. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tumefika kilele cha mkutano huu.
Na tunashukuru kwa ajili ya neema ya establishment, my God. Today we are dealing with the territorial demons. As we deal with the territorial demon, my God, tunaamini ya kwamba ushukani utarudi kwa kanisa, ushindi utarudi kwa kanisa. Oh my God.
Mimi najua ya kwamba kuna watu Mungu atamwagilia mafuta siku ya leo, hata wewe utaua siku ya leo ya kwamba Reverend Laban usijali. Tuko na mkutano wa wachungaji date 29 mwezi wa 4. Tutakuwa kanisani ya CFF. Wachungaji wote tutakuja tu na timu kadhaa, tutakuwa na ibada hapo. Kwa hivyo ya kwamba ninaamini ya kwamba kuna ushindi mkubwa utafanyika na Mungu atatenda mambo makubwa. Inua mikono yako. Wewe ndiye tegemeo la familia yenu. Jielewe siku ya leo. Walijaribu kupigana na wewe kwa maana walijua wewe ndiye nuru ya familia yenu. Na leo ya kwamba Mungu anakuteua, Mungu anakutilia mafuta, Mungu anakutilia mafuta yake, Mungu anakutilia mafuta yake, Mungu anaachilia neema yake katika ndani ya maisha yako. Rabona mazeka ya taba sharabakanda rabakanda rabakanda rakamayata bakanda rababozeka yanda. Simulilie Bwana siku ya leo, mwambie God ya kwamba nimekuwa hapa kutoka Monday.
Kuna wengine wamefunga mwezi mzima, kuna wengine wameomba siku 100 kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Oh God, that may God establish us. Lakamayanda baganda riba yekerebe
na mazeka yandaba shatabaganda riba boze shatabaganda rababose kayanda rakabaganda rababose kayanda rakamaganda rababosa shatabaganda rababose kayataba sharabaganda ribaganda riba sharabaganda rabaganda riba. Oh my God, somebody pray.
Pray. Omba.
Wacha neema ya Bwana ikashuke. Wacha Bwana, wacha nguvu za maombi ya siku ya leo. Sharabakanda lakamakanda rababoseka. Sharabakanda rababoseka. Rakabakanda raba.
Hey! Shatabaganda. Tujipeleke mbele za Bwana. Ninajua Mungu ako na uwezo. Mungu ako na mamlaka ya kufanya zaidi. Rakamaganda rabaganda riba. Yakarabaganda raba. Ufalme unabadilika siku ya leo.
Unarejeshwa nyumba ya Israeli. Unarejeshwa kwa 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 nyumba ya Israeli.
Unarejeshwa kwa nyumba ya Israeli. Oh my God. Naomba neema ya maombi. Oh my God. Mwimbaji wa wimbo akasema, sala yangu yote naleta kwako. Oh my God, my God, my God. Yeah. Ninatangaza siku ya leo, wacha nguvu za maombi zishuke juu ya kila moja. Rakamaganda riba babazeka. Nimewatuma kwa familia zenu. Chukua nguvu na mamlaka siku ya leo.
Chukua nguvu na mamlaka ya Bwana siku ya leo. Chukua nguvu na mamlaka. Chukua nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Chukua nguvu na mamlaka. Hey! Yeah! Shatabakanda mazeka yanda. Oh my God. Sharabaganda riba. Watu wa vyombo turudi chini kidogo tu.
Rekamaganda riba bose. Rekamaganda riba bose kayata. You are the Nazarite of your family. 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 Ah, usikubali kuzuiliwa. Oh my God. Mungu alimwambia Jeremiah, Jeremiah chapter 1 4 verse 10. Alimwambia, see today I appointed you over the nation, over the kingdom.
Destroy, to break down, to overthrow. Oh my God, and we decree today. Yakarabakandarababosi. Shatabakandaribabosa. Shatabakandaribaboze kayanda. Rekamayata bakandaribabosi. Sharabakandaribabosa. Sharabakandaribakandabayata. Yakarabakandarababosa. Yakarabakandariba. Rekamagandarababoze kayata. Rekamagandaribaboseria. Rekamagandariba.
Hey, somebody pray, pray, pray. Hata kama vyombo viko na shida,
ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Neema ya Bwana itatembea. Ushindi wa Bwana utatembea. Ninatangaza siku ya leo. Hey, tumekuwa mahali hapa because of establishment. Mazeka yata baganda riba. Oh, mazeka yata baganda riba. Reka maganda raba bozai. Reka maganda raba ganda riba. Reka maganda raba boze kayata. Shete bena maganda riba. Kuna watu Mungu anainua kama Daudi in our time, in our season. Yekerebe na maganda. Daudi hawatilie mafuta na watu. Ni Mungu anajichagulia. Ni Mungu anajichagulia. Ni Mungu anajichagulia. Ni Mungu anajichagulia. Ndiyo Bwana Jehova, tunakualika katika uwanja huu. Shatabaganda rababozi. Jitie Daudi wote. Jichagulie Daudi wote. Shatabaganda bazeka yataba. Reka mayata baganda ribaganda. Reka maganda ribaganda riba. Yekerebe na mayata baganda. Ye sharabaganda ribabose. Kuna watu Mungu anajaza na neema yake. Kuna watu Mungu anajaza na mafuta yake. Kuna watu Mungu anajaza na neema yake. Ndio, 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 ndio. Shatabayata baganda. Wakati umefika Mungu ainue kizazi zake Laikipia. Wakati umefika, neema ndio hiyo, mafuta ya Bwana juu yako. Yekerebe na mayata. Bwana wachague, wachague, watilie mafuta Daudi wote. Yeshatabaganda rababozi.
Yakarabaganda raba. Yakarabaganda raba. Yakarabaganda rababoze.
Watiliwa mafuta wote. Ndio, ndio Bwana Jehova. Natangaza kuanzia hapa kwa mama. Oh my God. Ndio. Wapendwa, hatuko peke yetu. Si ufunguke macho ya kiroho. Hey! Kuna mafuta kutoka kwa Bwana. Anajitilia mafuta watu wake. Daudi watoke kwa kichaka. All the David wamekuwa kwa kichaka. It is your time of establishment. Na achilia neema ya establishment. Oh my God. Yekerebe na mayataba. Shatabaganda riba babazeka. Reka maganda riba. Oh God. Hauachilii muji kama hakuna watu wa kuimiliki. Rabona mayata baganda.
Sharabaganda rababozi. Yakarabaganda rabaganda.
Shatabaganda ribaganda. Reka makata baganda bazeka. Reka baganda. Ndio, ndio, ndio. Wacha Mungu ajitilie mafuta watu wake. Wacha Mungu ajitilie mafuta watu wake. Wacha Mungu ajitilie mafuta watu wake. Wacha Mungu ajitilie. It is a time of establishment. Our God is not a respecter of person.
Ndio Bwana. Oh my God.
Hey, as the day of Pentecost, wacha moto wa Bwana ushuke. Ae, mafuta ya Bwana ishuke. Neema ya Bwana ishuke. Wale walizuiliwa, ninatangaza moja.
Watu nipatieni sauti kwa madhabahu. Watu wa vyombo tu.
Yakarabaganda rababozi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Sharabaganda rababozi. Yatabaganda rababozi kayanda. Yatabaganda ribabozi. My God. Hauangalii kimo na sura na kabila, lakini wewe unaangalia moyo ambao umebondeka. Ulimwambia Daudi, kile nahitaji ni moyo ambao umebondeka. Mazeka yatabaganda riba.
Oh my God.
their family. Na kuanzia siku ya leo familia zao ziingie majina mapya. Kuna watu unaingia rabona maganda reka maganda ribaganda reka mayata baganda raba shata baganda ribaboze reka maganda riba.
Mfalme wa amani. Oh.
Yakarabaganda raba yakarabaganda riba yekerebe na mazekayata. Ah, Mungu anapeanaga hizi vitu tano kwa utofauti. Waombezi wote, naombea intercessors wote na manabii wote. Wacha Mungu awatilie mafuta, wacha Mungu awatilie mafuta, wacha Mungu awatilie mafuta, wacha mafuta ya Bwana, usingojee mafuta ya chupa. Oh my God, I commission you today, I commission you today, I commission you today, I commission you today. Mungu aliniambia juzi ya kwamba ile kazi nimekuachia ya kwamba niutilie mafuta na uachilie neema yako kwa watu wangu.
Naiachilia siku ya leo. Naiachilia siku ya leo.
Naiachilia siku ya leo. Naiachilia siku ya leo.
Lakamaganda rabaganda riba. Yakarabaganda rababozekayata. Yakarabaganda riba.
Bwana wa majeshi, naachilia neema kwa wanabiashara wote. You must establish. Pokea hii neema ya establishment. Pokea neema ya establishment. Pokea neema ya establishment. Pokea neema ya establishment. Kila mapepo imekuzuilia ikuachilie siku ya leo. Iachilie your business. Iachilie your name, my God. Yekerebe na mayata. Shata baganda riba boze.
Oh God. Oh maseka ya baganda. Reka maganda rababozai.
Nimetangaza neema ya Bwana kuanzia siku ya leo. Yeah. Kila ufalme wote umekata gairi, uachilie siku ya leo. Kila wigo ya waganga na wachawi iachilie maisha yenu. Kila ufalme wa giza umefunika ukumbi huu ukaondoke siku ya leo. Ninatangaza
kama vile Bwana aishivyo milele. Yakarabaganda. Yakarabaganda. Watu wote wamefungwa na magonjwa.
Watu wote wamefungwa na magonjwa. Ninaachilia uponyaji. Ninaachilia uponyaji wa Bwana. Ninaachilia uponyaji wa Bwana. Ninaachilia uponyaji wa Bwana. Ninaachilia uponyaji wa Bwana. Yakarabaganda rabaganda. Rekabaganda bayata. Hey. Wacha hii neema itembee juu ya maisha yako. Wacha hii neema ya Bwana. Oh my God. Nanenea kila wigo ya magonjwa, magonjwa ya kila aina, iachilie wazazi wako, iachilie mwili wako, iachilie familia yenu. Kila lineage ya magonjwa, kila lineage ya magonjwa, kila lineage ya magonjwa iondoke, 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 iondoke. Ndio, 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 ndio. Magonjwa yote, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kila aina, tunakata kila lineage imekuwa ikifuata watu.
Oh my God. Sharabaganda rababozi. Yakarabaganda rabaganda.
Yakarabaganda
ribabozi. Shatabaganda ribabozi.
Yakarabaganda raba. Maneno yote iliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji na nchi kavu. Oh my God. Wale wote wamefungwa kwa maneno, natangaza siku ya leo muachiliwe. Wale wote wamefungwa kwa maneno, wale ni wazazi wenu, wale ni watu wa ukoo, wale ni watu wale walikuwa wamewaajiri.
Natangaza hiyo maneno haina uwezo. Hiyo maneno iwaachilie. Hiyo maneno iwaachilie. Hiyo maneno iwaachilie.
Hiyo maneno iwaachilie. Hiyo maneno iwaachilie. Hiyo maneno iwaachilie. Oh my God. Kuna watu walisema hutapita mahali. I decree today, receive the grace to break every barrier, to break every barrier. You may receive the grace. Ah, natangaza mara ya kwanza. Pokea.
Neema ya kupita mipaka yote. Pokea neema kuanzia siku ya leo. Walizuilia watu wenu, lakini pokea neema ya kupita mipaka yote. Receive it. Receive it. Receive it.
Oh my God.
Tembea usiku wa leo. Oh my God. Wachungaji wote, waibaji wote, waombezi wote waliozuiliwa na territorial powers, ninaachilia neema ya Bwana, ninaachilia ubatizo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Oh my God, wabatize watu wako Bwana, wabatize watu wako na nguvu za ubatizo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Yesu akasema mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hizo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu.
Pokea neema,
pokea neema, pokea neema, pokea neema. Yes. Wote waliofungwa waachiliwe, waliofungwa wafunguliwe leo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe moirwo mohorwo, wohorwo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wale marriage zao na business za maisha yao, shatabakana bayataba reka mayataba riba yekerebena mayataba shatabagana riba boze yekerebena mayataba reka mayataba ganda riba yakarabaganda rababoze.
My God, my God. Wengine kile wanashika hakishiki mikono.
Nimetangaza siku ya leo, hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono iachiliwe, hiyo mikono ifunguliwe. Ndiyo Bwana. Naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa. Wapendwa, hatuko peke yetu. The host of heaven is together with us. The kingdom of God is at hand. Ufalme wa Bwana uko pamoja nasi. Pokea hiyo neema, pokea ushindi wa Bwana, wafunguliwe wote. Rakamaganda riba yekerebe na mayata baganda rakabaganda rabaganda riba yekerebe na mayata baganda shata baganda rababoze yakarabaganda riba boze yakarabaganda riba.
Baba, ninatangaza leo maneno ya uchungu ambayo ilinenwa na wazazi wetu wa kiroho ambao walitutangulia katika mji huu, tunayaondoa siku ya leo. Oh my God, oh my God. Ile maneno ilisema na ulimwengu wa giza, hakuna kanisa itafikisha watu 300.
Ya kwamba tunaili nao siku ya leo, tunaili nao siku ya leo.
Oh my God. Oh my Father. Sijui kwa nini narudi kwa manabii tu, maana manabii wa mji huu wamezuiliwa sana. Akina Mikaia wa Imra. Oh God, oh God, Baba wafungue. Wacha Bwana ajifungulie watu wake. Wacha Mungu ajifungulie watu wake. Wacha Mungu ajifungulie watu. Wacha Mungu ajifungulie watu wake.
Ndiyo Bwana, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Oh God, tunaondoa wingu lote la spiritual realm in the name of Jesus. Mazeka yatabaganda riba yakarabaganda riba bose yekerebena mayatabaganda riba. Oh my God, ninatangaza siku ya leo, wacha neema ya Bwana ishuke juu yako. Kuna vita vingine Bwana ndiye atakupigania.
Ndio. Oh my God. Oh my God. Wafungue wote. Wafungue wote. Wafungue wote Bwana.
Waweke huru Mfalme. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mũtheru wa Ngai, Roho wa Bwana, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako kwa wakubwa na wadogo Mfalme, ya kwamba chukua nafasi yako Mfalme. Roho Mtakatifu wa Mungu, shatabaganda rababozi yekiribina mayataba reka mayatabaganda. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, watu hao wameinua mikono kwako. Na wakati wangu umeisha, lakini Bwana ulinituma, na siku ya juzi God ulisema unakuja kuestablish watu wako katika Nanyuki. And I assure you, Reverend, God is taking you another level with the other men of God. God is raising a generation that no retreat, no surrender until the kingdom of darkness will surrender in this city.
Na tunatangazia wachawi wote, tunatangazia waganga wote, ufalme wao umefika mwisho. Tumetangazia madhabahu ya devil worshiper, ufalme wao umefika mwisho katika mahali hapa. Ufalme wote waliinua kwa damu ya kondoo, kwa damu ya watu, hii ufalme ufike mwisho.
Tunatangazia ufalme huo. Oh my God. Laikipia mahali imefika na Meru. Laikipia mahali imeshikana na Nyeri.
Mahali imeshikania na Rift Valley. Mahali imeshikania na Samburu.
Mahali yale. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kuna watu wengine walifunikwa katika mji huu, hawajielewi.